La leo linasema kushindwa baada ya kumpokea Yesu. Yaani mtu amempokea Yesu, amebatizwa, amemkiri Kristo, kwa kweli anaonekana amezaliwa mara ya pili, amezaliwa mara ya pili, halafu anasikitika, anaanguka, anaanguka. Unaweza ukapata kisa kimoja cha kutisha hivi kweli. Jiulize, Daudi baada ya mambo hayo yote amemwangusha Goliati. Daudi katika vita vyake vyote alivyokimbia na Sauli hakuwahi kushindwa hata mara moja. Daudi ambaye akitaka kwenda vitani anamuuliza Bwana, niende au nisiende? Kumbuka kanuni zile mbili, kumbuka kanuni zile mbili, kanuni ya roho wa uzima na kanuni ya dhambi na sheria. Kumbuka zile kanuni mbili, zikumbuke. Daudi huyu kweli kweli, unaweza kweli ukamfikiria Daudi uliyemsema, halafu anafika sehemu kanuni ile ya roho na uzima anaiacha, anaisahau. Wenzake wako vitani, yeye anaacha kwenda vitani. Wenzake wako vitani, nisikilize Kanani, wenzako wako vitani, wewe unaacha kwenda vitani. Wenzako wako kanisani hapa, wana majukumu hapa, mwingine mkuu wa shule ya Sabato, mwingine mkuu wa uwakili, mwingine mkuu sijua nini. Wewe unasema mimi hapana. Kanuni ile ya roho wa uzima unasema hapana, hata kama umechaguliwa unafanya uzembe. Daudi ameshachaguliwa, ametiwa mafuta, amechaguliwa, halafu anaacha kwenda na jeshi la Bwana, anaiacha ile kanuni, anaiacha. Daudi anazembea. Kanuni ya dhambi na mauti inaanza kuoperate ndani mwake, anaanza kutamani mke wa mtu kweli, na anamchukua mtu wa mke pamoja na kumchukua mke wa mtu, anafanya uongo, pamoja na kufanya uongo anaua, anaua. Angalia mtu huyo, kiwango cha Daudi nani amekifikia? Kiwango cha Daudi nani amekifikia? Kiwango chake cha kukubalika kwa Mungu nani kakifikia? Ili kuonyesha kwamba inafika sehemu fulani ukiacha kanuni ya roho, kwa kweli unaweza ukasahau. Yaani Daudi huyo, Nathani anamwijia, anamuuliza, kulikuwa na watu wawili, amini, kulikuwa na mtu mmoja tajiri, akaja akafikiriwa na mgeni. Yaani yule mgeni badala ya kuchukua kondoo au ng'ombe wake, akaenda akachukua kwa maskini ng'ombe, akamchinja, akamchinjia mgeni wake. Yaani hajielewi. Angalia jinsi ambavyo unapokuwa umeacha kwenda vitani unavyoweza kusahau. Halafu wewe unafikiria kwamba safari Bwana naomba nipumzike. Napumzika safari, majukumu ya kanisa. Unapumzika, unaacha. Daudi pamoja na hiyo methali Nathani, manake anaambiwa huyu kiwango alichokuwa amefikia, huwezi ukamwendea hivi hivi ukamwambia umefanya dhambi. Hebu mwendee kwa kumwambia methali hii. Akamwambia hiyo methali, akamwambia, akamchinjia yule mwanaandama. Alafu Nathani anamwambia huyo mtu utamfanyaje? Huyo mtu utamfanyaje? Daudi kuonyesha kwamba ile kanuni ya roho na uzima ilikuwa ndani mwake, anatoa iliyo haki, lakini amesahau dudu lililoko ndani ya mwili wake, dudu kubwa zito ambalo linataka kuubeba mwili wake, linabeba.
Yaani lile ni kama nini inaitwa igo ni nini hawa? Yaani linakuja linakwapua, amelisahau. Anasema mtu huyo, yaani mtu huyo nikimpata anatakiwa arudishe vile vitu mara nne, anatakiwa afanyiwe hiki na hiki, anafurahia. Ni haki kabisa. Nathani anasema ni haki, kwa sababu kanuni ya roho na uzima iko ndani mwake, lakini lile dudu lipo limekuja kukwapua, na wewe kweli unalikubali dudu lile likwapue, wakati tumepewa access ya kuiendea kanuni ya roho na uzima. Nathani anamwambia ndio wewe, Mungu amekupa hivyo vyote, Mungu amekupa taifa hili, Mungu amekupa vyote hivi, amekupa kila kitu ulichokitaka, moyo wako uliotaka. Unaenda kuchukua mke wa Uria, unaenda unamchukua mke wa Uria, kana kwamba haitoshi. Mungu ungeomba tena angekuongezea. Kama ungeomba Mungu angekuongezea. Na wakati ule principle hizi Mungu alijifanya kama haoni, anasema hata ungetaka wake wale, angekupa wanawake wengi zaidi unaotaka. Kweli unaweza kufanya hiki kitu kweli? Daudi alianguka hapo hapo. Kanuni ya roho wa uzima inafanya kazi ndani mwake, inafanya kazi ndani mwake. Daudi alilia sana. Daudi alilia sana. Lile dudu liko mle ndani ili kuliua. Akasema na mtoto, kwa sababu mke wako huyo ameshapata mimba. Huyo mwanamke uliyezini naye ana mimba tayari, huyo mtoto hataishi. Mungu anataka auwe, anataka auwe nafsi ife, anataka auwe, anataka mauaji mle ndani ya nafsi yake. Yaani Daudi anasikitika. Na ukitaka Mungu afanye mauaji kwenye dhambi, Mungu hahurumii. Hebu angalia Ibrahimu ana mtoto wake Ishmaeli. Ishmaeli kamzaa, ni mtoto wa Ibrahimu kabisa, lakini anaambiwa na Mungu, mfungashie Hajiri, mfungashie Hajiri na mtoto wake, watoe waende jangwani, waende jangwani. Angalia Mungu anavyotaka kuua, anataka kuua nafsi, dudu hilo anataka kuliua, anataka kulikili. Ibrahimu alisikitika, alilia, akamwangalia Ishmaeli na Hajiri mtoto wake kabisa. Anachukua nguo zake, anachukua mizigo yake, anatembea jangwani. Mwambie aende. Dhambi nitaiua, nitaua dhambi. I'm going to kill Ibrahimu. Kwa Daudi naye anasema huyu mtoto atakufa. Daudi akafunga, akafunga, akajigaragaza, anaiua nafsi, anasema nitaua mpaka mtoto alipokufa. Daudi akapata amani. Somo letu linasema kushindwa baada ya kumpokea Yesu. Anasema dhambi tulidefine ni kujitenga na Mungu. Dhambi sio kuzini. Kuzini ni matokeo ya dhambi. Nimeiangalia kwa makini, na mimi unaweza ukaniamini kwa kwenda kuhakikisha kule. Nimeangalia hata Biblia ya Kiingereza nikaliangalia waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la 4 ambayo inasema dhambi ni uasi. Biblia ya Kiswahili imetafasiri kama ilivyo kwa Kiebrania. Biblia ya Kiingereza ilitaka kutoka kidogo, kwa sababu ya Kiswahili imesema ni uasi, ni kujitenga na Mungu.
Dhambi ni kujitenga na Mungu na distance. Mimi kuomba sitaki, mimi kuomba sijisikii kuomba, sijisikii kusoma neno la Mungu. Hiyo ndiyo dhambi. Huko kutokusoma neno la Mungu na kutokuomba na kutokushuhudia kutakufanya uzini, kutakufanya uibe. Wapo watu ambao pamoja na dhambi zao, tena hata kanisani tupo, unaendelea kujifungamanisha na roho yule wa uzima, lakini lile dudu linakupeleka, lakini unaendelea kuja, lenyewe linataka ukate tamaa. Kwa hiyo dhambi ni kujitenga na Mungu, anakaa mbali na wewe, atakusababisha uzini tu. Utazini hata kama ungekuwa mpole namna gani, utazini kwenye moyo. Yeyote atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kufanya nini? Amekwisha kuzini. Unaepuka dhambi kwa kumsogelea Mungu, kwa kufanya kanuni ya roho wa uzima, kujihusisha na mambo ya kanisa, kufanya maumivu, kuiua nafsi. Hata kama zaka ilikuwa haitakiwi, nafsi inakufa. Unasema hii nitapeleka kwa Bwana, nafsi inakufa, inakufa. Yaani ni nguvu ambayo mwili hautataka hata siku moja, unataka kuua. Anasema unapoona jambo la namna hiyo, wewe uliyempokea Yesu, sio ishara kwamba wewe ni mwovu, yaani umeanguka, umeanguka wakati umempokea Yesu na moyo unauma. Unapoona hiyo ishara, sio kwamba wewe ni mwovu, bali ni ishara ya kuwa unachukia dhambi na unamtafuta Kristo kwa moyo wa kweli. Hebu tuchunguze scenario hili, tuchukue scenario ya uongo, tuchukue tu uongo, wewe iunganishe na zingine ambazo ulizonazo zinazofanana na uongo, zinazofanana na uongo. Je, moyo unauma baada ya kusema uongo? Kwa wale tunaosengenya, wale tunaosema uongo, umesema uongo, umefanya namna gani? Hivi moyo unauma? Kama jibu ni ndio, ni ishara kwamba kanuni ya Roho wa uzima inafanya kazi. Ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu bado anafanya kazi ndani mwako. Kama kuna maumivu, ni ishara kwamba Roho anafanya kazi. Kuna maumivu ya aina mbili, yapo ya aina mbili. Kuna maumivu ya Petro, kuna maumivu ya Yuda. Maumivu ya Petro, kanuni ya Roho wa uzima inafanya kazi. Alikuwa Roho wa Mungu anafanya mauaji katika nafsi yake, anaua ule ubinafsi, anataka kukill. Na ndiyo maana Petro alitembea usiku mwenyewe, hakuagizwa kwamba twende kwenye ile bustani kule kule tukaombe tena kwa ajili ya hili tukio. Alitembea mwenyewe baada ya kuwa amemkosea Bwana wake, akatoka pale akatembea. Kanuni ya Roho wa uzima haina kutangaziana kwamba jamani, safari hii tunafunga, tufunge. Haina hiyo. Sio kwamba nasema eti tusitangaziane kufunga. Zipo principles za umoja za kikanisa, lakini mtu aliyeumia kwa dhambi ndani ya moyo hamna matangazo ya kwamba na Petro akatembea mwenyewe akaenda mpaka kwenye bustani kule. Hayo ni maumivu ya kwanza ambayo Roho wa Mungu anaua nafsi, anaiua ya kwako. Lakini kuna ya Yuda ambayo yeye sio maumivu ya kuuliwa na Roho wa uzima, ni maumivu ya hofu. Nitakuwa mgeni wa nani? Watanielewaje? Yuda ambaye alikuwa mtoto wa mjini, yani anaingia kwa Kayafa kama anavyopenda, Anasema hamumwezi yule, hamumwezi yule, yule hamumwezi, ngoja niwalie vihela vyao hawa, ngoja nivichukue. Anatokea sasa, Roho anamkumbusha umetenda dhambi, na anaona aibu sasa, anaanza kusema hai, si nitawaambiaje? Maumivu hayo ni ya kimwili, kwa sababu yenyewe ni ya kuonyesha kwa watu, ambayo ndiyo tunayo sisi leo. Unaona aibu kwa ajili ya jirani yako, kwa ajili ya kanisa, nimetenda hili, nimetenda hili. Moyo unauma kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya ubinafsi jinsi ulivyo nao, kwa ajili ya wenzako utawaonyesha namna gani? Hayo maumivu ni tofauti na ya Petro. Mimi nasemea maumivu haya ya Petro ambaye Roho anafanya mauaji. Umesema uongo. Je, roho inauma? Inauma. Kama inauma, Roho Mtakatifu anafanya ndani mwako. Lakini hebu tueleze kwa ukweli, kwa kupitia Biblia na Ellen G. White. Kwa nini bado unajikuta ukidanganya hata kama unaomba Roho Mtakatifu? Vita vya ndani bado vinaendelea. Vita bado vinaendelea. Paulo anasema mwenyewe alilia, anasema ninaona sheria nyingine ikipigana ndani ya mwili wangu, inapigana mbali na sheria ya roho, sheria za akili zangu, inapambana vita. Vita ulio nayo. Je, unaisikia kila siku vita ulio nayo inayopigana ndani mwako? Unapotaka kufanya kazi ya Mungu, unapotaka kuja kanisani, unaisikia vita. Unavyotaka kutoa sadaka, unaisikia hiyo vita. Huwa unaifeel. Hilo pambano unalifeel. Mimi nataka uone unavyolifeel. Unapotaka kuomba msamaha, umemkosea mke wako, umemkosea mme wako, umemkosea, unaisikia hiyo vita inayosema usiombe Bwana, utajidhalilisha. Yaani mwili huwa hautaki kudhalilishwa huu. Wanasema yani utanidhalilisha. Mwili unakwambia utanidhalilisha, usiombe wewe. Alafu Roho anakwambia ua, ua hiyo nafsi, nenda kaombe, nenda kaiaibishe hiyo. Mwili unakwambia wewe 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 wewe, utachekwa, utachekwa. Unaisikia hiyo vita? Hiyo vita unaisikia? Kama unaisikia hiyo vita, lipo pambano kati ya Roho wa Mungu na kanuni ya dhambi. Hii inaonyesha kuwa hata mtu wa Mungu anaweza kuanguka bila kutaka, kwa sababu sheria ya dhambi ndani yetu inahitaji kufa taratibu. Sheria ya dhambi ukishampokea Yesu haifi mara moja pap, kama jinsi taa ya umeme inavyozima. Inakufa taratibu, kwa sababu lile dude ni kubwa. Chukulia mfano, lile dude ni kama mwendo wa treni. Treni linapotembea, ukipiga breki, yani kupiga breki ni kama kumwamini Yesu. Hivi treni linasimama mara moja? Bado linaendelea, linaendelea na acceleration, linaendelea kutiririka, linaendelea. Sasa linapoendelea unajikuta kwamba mwili bado unafanya dhambi, mara nyingine out of your conscious, mara nyingine nje ya akili yako, unafanya dhambi nje ya akili yako, lakini kanuni ya Roho wa uzima bado inaendelea. Mimi na Mungu, mimi ninaye Yesu, mimi ninaye Yesu, lakini treni bado linaendelea, mwili bado unakwambia wewe, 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 wewe. Mara nyingine unasema uongo bila hata kujifahamu, kwa sababu kanuni ya mazoea ya dhambi imezoea hivyo. Kusema uongo imezoea. Tumechukua scenario ya uongo.
Kwa hiyo vita bado vinaendelea ndani mwako. Ya pili, Roho Mtakatifu haji kwa ghafla bila ushirikiano wako. Ni mpaka mwili wako uushirikishe kwenye ile kanuni ya Roho, uambie, na kuushirikisha ni kuuzoesha kwenye mambo ya Mungu. Yaani unauambia we mwili, safari hii, we mwili wewe, safari hii tufanye kazi ya uzee wa kanisa. Wewe unaonaje mwili? Mwili unakwambia bwana, biashara zako zile biashara je? Mwili unakuuliza zile biashara, halafu wewe kupitia Roho wa uzima anakwambia biashara Mungu atatenda. Mungu atatenda. Lazima ushirikishe mwili kwenye kutoa sadaka na zaka, lazima ushirikishe mwili. Ukiacha kuushirikisha mwili, itakubeba. Ushirikiano wetu ni kushirikisha mwili katika sheria mpya usiyoizoea. Nimekwambia zile kanuni mbili ni mazoea. Unapoomba nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho anakuja, lakini huwezi kupewa ushindi bila kushirikiana na nuru uliopewa. Si unajua neno ni roho? Unaposoma neno, ina maana roho unamshirikisha. Una maana unataka ahadi zile za ahadi za roho. Unaposoma neno la Mungu, jamani, Yohana 6 fungu la 63 inasema neno la Mungu ni roho. Kusoma neno la Mungu ni kumshirikisha roho katika mambo yako, kuifanya kanuni ya roho wa uzima ifanye kazi ndani mwako. Yaani wewe kuja hapa asubuhi sio kazi, umejizoeza. Yaani wewe kwenda kuimba pale, yani it's not a problem. Yaani wewe kumwambia Mungu kwamba naenda kuimba, siendi kwenye biashara yangu kwa sababu Mungu atatenda. Yaani it's not, sio issue hata kidogo, kwa sababu umeushirikisha mwili, kwa sababu mwili ndio unaotaka yale mambo. Wewe twende ukafanye, ukapike, uuze, ule, uupe mwili. Roho wa uzima anakwambia yupo mwenye mwili aliyeuumba, huyo mwingine anataka kuteka. Twende tukaimbe, alafu mimi nitafanya. Lazima ushirikishe, lazima ushirikishe. Hii ndiyo maana ukisema uongo, moyo unauma. Maumivu yale ni dalili ya kifo cha nafsi, yale maumivu unayoyaona. Roho anafanya mauaji hayo, ni lazima mauaji hayo yaruhusiwe na wewe, lazima uyaruhusu, lazima uyaruhusu mauaji. Unapouma, yanapouma namna hiyo, lazima useme Mungu asante kwa hili, kwa sababu umenionyesha. Yaani inauma kweli kweli, umesema uongo alafu umekumbuka nimemtenda Mungu peke yake, sio mwanadamu huyu wala yule. Moyo unauma kweli kweli. Tafuta sehemu, mwambie Mungu asante. Mauaji hayo, baada ya mauaji mwili unapata amani. Kama kuna watu walishapitia hiyo habari, utaniambia kwamba ni kweli. Baada ya mauaji hayo na ukakubali kwamba Mungu asante, hili nilisema uongo na naumia kihalali, kama Daudi alivyokubali akasema ni kweli, ni kweli kabisa, nimefanya huo uzinzi. Daudi hakubisha kwa Nathani hata kidogo. Yule mtoto alipokufa, Daudi akapata amani. Na yeye mauaji hayo atakapofanyika baada ya kusema huo uongo, nimechukua scenario hiyo ndogo, unapata amani na tena unasahau. Namba tatu, unajikuta ukidanganya hata kama unaomba Roho Mtakatifu. Namba tatu, tabia ya zamani, old man, inahitaji kufa kila siku. Hukumu ya nafsi ya kale ni kazi ya siku zote ya maisha yako. Kwa hiyo kushindwa hapa na pale haimaanishi huna roho, ina maana bado kuna sehemu ya tabia ya kale inapambana ikitaka kuishi ndani mwako. Yaani hata kama Siku hiyo imekufa, ile kanuni ya dhambi yenyewe inavizia, haitoki. Shetani mjinga sana, inataka iishi tu, hata kama umeumia tu wakati ule, inataka wakati huo ije, usipoangalia, usipojikabidhi kwa Mungu, yenyewe inataka iishi. Lakini kwa nini moyo nauma? Yaani mwandishi bado anauliza, kwa nini moyo wako nauma? Jamani, kwa wale ambao, samahani, kwa wale ambao hawajampokea Yesu wala Roho wa Mungu hayumo, kama husikii maumivu, maana unaweza ukajisikia mimi mbona huwa sisikii? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. Mimi nasema kwa uwazi tu. Na maumivu yale mengine unayoyaona, unaumia kwa sababu ya jirani yako, kwa sababu ya ndugu yako, kwa sababu utachekwa na watu. Hayo maumivu siyaongelei. Naongelea maumivu ya roho peke yako, uko peke yako, unakumbuka nimesema uongo, hii nimesema uongo, hii nimedanganya. Yaani uko peke yako unakumbuka kabisa, lakini nimefanya huu uzinzi, nimefanya uzinzi. Hakuna mtu aliyekugundua, hakuna nini wala nini. Unafika njiani unasema hapana, nimemkosea Mungu. Unauma, unauma, unauma. Mimi nasemea hicho. Roho anafanya mauaji. Sasa bado anasisitiza mwandishi, anasema kwa nini bado unaumia? Kwa sababu Kristo yuko ndani mwako, wewe uliyempokea Yesu. Naongea na watu waliompokea Yesu, hayo maumivu. Siongei na yale maumivu ya kwamba unaumia kwa sababu hapa sintaugua, hapa sintapata ukimwi, hapa sintakuja kupigwa. Siongelei hayo maumivu, naongelea maumivu ya peke yako ndani, yale yanayokuendesha, yanayokusababisha ufunge na kuomba peke yako bila hata kuambia watu. Wanakuambia twende tukale, unaambia leo sili. Hata kuambia kwamba nimefunga, waambia kwamba acha tu, acha tu. Hayo mauaji na yaongelea hayo. Roho wa Mungu anapofanya mauaji, usifanye mchezo, usimwendee mtu ambaye anasema kwamba leo sili, alafu namlazimisha twende tukale. Mauaji yanaendelea kufanyika ndani mwake. Kama moyo unahisi huzuni kwa dhambi, hiyo ni ushahidi kwamba Roho wa Mungu anafanya kazi. Steps to Christ, ukurasa 24. Dhambi inayokuumiza haijakushinda, kama ndio hivyo umeanza kuishinda, ndio maana inaumiza, ndio maana inapambana, ndio maana inapofanyiwa mauaji inafurukuta. Baadaye huwezi kuendelea kufanya kazi, huwezi kuendelea kufanya kitu kitakachokuumiza. Yaani hilo jambo la kusema uongo baadaye likija unakumbuka, yaani hapa niseme uongo tena, yaani maumivu yale tena niyarudie tena. Unajikuta unasitisha, sitaki kuumia hivi. Yaani niende kwenye uzinzi alafu mimi nikifanya kitu huwa naumia, sitaki tena kufanya. Kwa sababu Roho anakuambia wewe nenda kwenye uzinzi, nitafanya mauaji, nitaua. Wengine wanaenda kwa kichwa ngumu, anafanya mauaji. Mungu anafanya mauaji ya hiyo roho humo, kwa sababu umeenda kwa uzinzi kwa makusudi, halafu baada ya yale mauaji unashikwa na ugoni. Kasema sasa haya mauaji nataka niyafanye hadharani. Halafu najiuliza, jamani, yani mimi ndio kweli nishikwe tu na huu ugoni? Bwana, wengine wanafanya uzinzi hata hawashiki. Majitu yamezoea kushikwa. Yaani wewe Mkristo ukishafanya mara hii tu unashikwa ugoni tayari. Mauaji hayo, kwa sababu yale mauaji ya kimya kimya umeyakataa, sasa nataka ayafanye hadharani. Yaani umefanya uzinzi hapo, umefanya mimba hamna. Kasema sasa nataka nifanye mauaji. Unasikia mimba ti, sababu Mungu anataka afanye mauaji hadharani. Roho anakuambia hiyo inaumiza, kwa sababu ni lazima wewe uliyempokea Yesu halafu mwili ukafa, ni lazima ukitaka kufanya tena dhambi ni lazima ihuike yote tena. Ikishaota, Roho anasema tena Kwa kweli hii tuiue, na ndiyo maana mtu anafunga na kuomba peke yake. Nini kifanyike ili tushinde uongo kabisa? Nimechukulia scenario ya uongo, lakini ipo mifano mingi. Anakwambia moja, kabla ya kusema chochote kwa watu ambao kwa tatizo hili, kwa mfano la uongo, usiwe na haraka ya kusema. Ndiyo maana watu ambao hawana haraka ya kusema wana advantage. Usiwe na haraka ya kusema. Hii yoga hii ya haraka ya kusema haikusababishii kuokolewa, lakini inauzoesha mwili kuambatana na kanuni ya Roho. Inasitisha dhambi iliyofanyika, mauaji yanafanyika ndani, inasitisha. Pamoja na kwamba dhambi imeshafanyika tayari ndani, inasitisha kuionyesha, kuleta madhara kwa watu. Kwa hiyo haongei kwa haraka. Aliyegundua kwamba mimi ni mwongo anajizoesha, anatoa ombi gani? Uongo mara nyingi unatoka kwa haraka, tena kwa msukumo. Roho anazuia kupitia kujichunguza. Muda anasubiri kwanza, ingawa mwili utajisikia unahitaji kuongea. Mama moja akasema, yaani mimi nikipata kitu, kuna kitu kinanisukuma, ndio huo msukumo huo, ili nisema, yaani nimepata jambo la kwenda kufanya uongo sehemu fulani na kusengenya, yaani anasukumwa ili akaseme. Anakwambia jipe muda, usubiri kidogo, sema moyoni. Moyoni unaweza ukasema hivi, Bwana Yesu nisaidie niseme ukweli, nisaidie.